Skendo za baby mamas zinazidi kumwandama Davido baada ya Marekani Anita kufunguka kwamba yeye ni mjamzito wa Davido. Amejitokeza mtu mwingine tena, huyu yupo Ufaransa, anaitwa Ivana Bay, ambaye kupitia Instagram ameshare videos, sauti pamoja na screenshot za mazungumzo na Davido. Nitaanza kukusomea kile ambacho amekiandika. Kwanza hapo unachoona ameweka, hii ni video aliyochukua tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023 akiwa na kile kipimo cha ujauzito.
Sorry, baby. I sleep. I sleep.
Oh, what did you do?
Focus. Hello?
What did you did yesterday?
Oh, yesterday I go club. I drink too much.
Like always.
Hello?
Like always. Like always.
I drink too much Casamigos. You pop, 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 pop. I spice, I spice. You go to MS, you buy my slippers.
Send the money.
I need send me the wire details.
My wire details.
Come pay my deposit. Pay, pay, pay. I'll collect money from pay.
I'm coming tomorrow. Yes?
Come. Yes, yes. I send you everything now. Let me call you back. My dad is calling.
Okay, babe. You know.
You stand in front of like a white wall and take a picture and you cut it for like square. So you and her, you stand behind like a white background, like you stand in front of like a white.
Sasa hii hapa ni video ambayo alishuti yeye mwenyewe Ivana, ambayo inamuonesha Davido akiwa kwenye press conference, na akaandika we have been together for the promo of his song. Amekuwa akiandika Kiingereza na Kifaransa vile vile. Kwa hiyo walikuwa pamoja hapa katika mazungumzo haya, ama kulikuwa kuna conversation inaendelea hapa. Then ameandika I woke up this morning to see that I'm not the only woman he got pregnant, kwamba ameamka asubuhi na kukuta kwamba si mwanamke pekee ambaye amepewa ujauzito na Davido, kwa sababu kuna ule mwingine Marekani ambaye naye amekinukisha vile vile. Hapa akaendelea, hizi hapa sasa ni conversation zake na Davido, ambapo Davido anasema you in Paris, akasema I'm around, I wanna see you. Alafu msichana akasema yes I am, when baby? Davido akasema today around 5 Peninsula Hotel, what's your WhatsApp? Kaomba namba yake ya WhatsApp hapo, bila shaka alitumiwa. Alafu hii hapa ni baada ya kupewa namba ya WhatsApp. Hii ni March 18 mwaka huu. Davido anasema LOL, cause I didn't send money, you're funny, don't even be like that. Wanaongea kuhusu masuala ya pesa, alafu yeye anasema nini? Kuomba hela, I'm not going to keep it, be safe. Okay, I'm just telling you, you proposed me money because you had a bad behavior. So anaongea hii conversation kuhusu pesa na vitu kama hivyo, lakini anasema kwamba but I never and will never ask you anything. I'm not all of your, kimaanisha yeye sio kama wale machangudo wake. Alafu hii hapa conversation inaendelea, I will call you tomorrow, today my wife birthday, so the pill ain't work. So anamwambia kuhusiana na hatompigia simu, atampigia kesho kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni birthday ya mke wake. Alafu huyu mwanamke anasema no, please don't call me, I will tell you when it's done, I'm not allowing you to disrespect me like this. Alafu Davido akasema I'm not even fighting you. Tafsiri yake hapa, kama nimeelewa vizuri hii conversation hapa, ni kama vile huyu msichana alimwambia Davido kwamba tayari ni mjamzito, na ndio maana anasema kwamba I'm not going to keep it, be safe, labda kwamba ataitoa ama vipi. Baadaye hapa alipomuuliza so the pill ain't work, kwa maana ya kwamba kabla ya kufanya mapenzi ama wakati wanafanya mapenzi alikuwa anakunywa dawa labda asishike ujauzito. Kwa hiyo anamuuliza kwa hiyo dawa haikufanya kazi, lakini yeye hakutaka kujibu hilo, akamwambia tu don't call me, na kwamba atamwambia atakapokamilisha si kitu gani, na kwamba hawezi kumruhusu amkosee heshima kiasi hiki. Sasa hapa hii Insta story amesema so just tell me how many baby mama do you have? Should we just be ready for a soccer team? Kwamba hebu sasa niambie una baby mama wangapi? Je, tujiandae kuwa na timu ya mpira wa miguu? Sasa hapa ni conversation nyingine. Davido anasema I'm good, just got home in Nigeria. Alafu yeye anamwambia home is always the best.
Alafu Davido anamwambia you going to the doctor tomorrow, kuhusu kwenda kwa daktari. Then akampa hiyo ni PDF ambayo ni vipimo, ambapo anasema they made me do a blood test and a radiography. I'm supposed to say yes. Alafu Davido anasema it's so complicated in Paris, LOL. So anazungumza tu kuhusiana na hicho kipimo hapo. Hiyo ndio imekuwa ni ya mwisho. Kwa hiyo huyu binti sasa anasema kwamba yeye vile vile ni mjamzito wa mtoto wa Davido. Sasa Davido atakuwa na watoto wangapi na vipi kuhusiana na mkewe Chioma? Sijui hali ikoje kwa Davido, kwa sababu watu hawa wanawake wote hawa wanakuja na ushahidi kwamba kama hivyo sauti ya Davido umesikia kabisa hapo, ni yeye huyo Davido tunayemjua na sauti yake ya kukoroma. Hapa atachomoka vipi? Tena huyu ndio anaaminika zaidi kwa sababu ana hizo sauti kuliko yule mwingine ambaye yeye ana zile conversation tu za Instagram. Mtazamo wako ni upi? Hii ni story kubwa sana. Davido anazidi kutrend nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla kutokana na hizi story za baby mamas ama wanawake ambao amewapa ujauzito.